Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa afisa uvuvi wetu, leo ni siku ambayo ina ufupi sana katika sherehe yetu hii. Ni kujua tu wavuvi wangapi walishiriki, kujua ni nani aliyeshinda, nani wa kwanza, nani wa pili na nani wa tatu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba mashindano haya yalifanyika jana siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2017 na yalihusisha vyombo vya uvuvi vipatavyo 26. Jumla ya kilo za samaki zilizovuliwa kwa jana ilikuwa ni 107.7 na samaki wa aina tofauti tofauti walivuliwa, lakini kwa siku ya jana samaki aina ya tasi ndio walivuliwa kwa kiwango kikubwa sana.
Serikali inatujali na serikali ina mkakati mzuri wa kufanya sekta hii iweze kwenda mbele zaidi. Lakini kikubwa ambacho naona lazima sisi tuwe na namna ya kujiongeza, hasa katika kutoa maoni, hasa katika kuwa wabunifu. Hili ni swala muhimu sana, kwa sababu serikali inachoweza kufanya ni kutengeneza mazingira mazuri kwenye ile sekta ili sekta iweze kufanya vizuri. Ni lazima swala la uongozi tuliweke vizuri, ni lazima swala la mfumo mzima la jinsi ya kuoperate beach yetu tuiweke vizuri. Ningependa twende kisasa zaidi. Sasa tukitoka hapo, manake sasa tunaweza na tayari tuna wadau ambao wako tayari kutusaidia boti, kutusaidia na vifaa vya kisasa ili tuweze kwenda mbali zaidi, tupate samaki wazuri zaidi na tuwafikie samaki wengi zaidi.
Nataka kuwashauri wavuvi kwamba inapotokea nafasi ya uwezeshwaji tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tuweke tofauti zetu pembeni ili tuweze kuinuka kwenda mbele. Pili, nilikuwa napenda pia kukumbushia kwamba tuwe kitu kimoja katika vikundi hivi vya ulinzi wa rasilimali za bahari na pwani, BMU, Beach Management Units, ambazo zimeanzishwa chini ya sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003. Lakini pia tutoe ushirikiano kwa watu wa takwimu ambao tunajua umuhimu wa takwimu katika taifa letu. Hata leo hii Mheshimiwa Rais anaposimama akasema kwamba tunahitaji kujenga Tanzania ya viwanda au tunataka kujenga ukanda wa pwani wenye viwanda vya samaki, itategemea na takwimu ambazo tumezipata tunazozikusanya sisi wavuvi kupitia vikundi vya ulinzi shirikishi wa rasilimali za bahari na pwani. Kwa hiyo takwimu hizo ni muhimu sana. Tunaomba mwape ushirikiano watu wa takwimu katika BMU kwa sababu takwimu hizo tunazikusanya na mwisho wa siku tunaziwasilisha katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na ndipo hapo tunaweza kuwa na mipango endelevu juu ya kuendeleza sekta ya uvuvi.